Simba wamecheza vizuri, tumeona long range goals ya Kagere na Luis, shooting accuracy, long range shooting, Simba wamefanya vizuri. Bounce pass Simba wamefanya vizuri, bounce pass one touch Simba wamefanya vizuri. Kwenye midfield tumeona midfield defensive play, midfield passing pattern Simba walikuwa vizuri. Intelligent midfield play ya first half na second half Simba wamefanya vizuri. Kwenye striker tumeona pressure finishing ya Kagere ilikuwa nzuri. Cross pass, ground cross, chip pass to striker ya Simba ilikuwa nzuri. Goli ya Kagere ya pili tumeona pass, turn, shoot kafanya vizuri. High crosses Simba wamefanya vizuri. Defense tactics ya first half na second half ilikuwa nzuri. Attacking shooting, intelligent passing, pressing attacking Simba walikuwa vizuri sana. Goalkeeper reading the shooter, goalkeeper high save, goalkeeper catch high cross, goalkeeper confidence, Manula alikuwa vizuri sana. Attacking finishing, attacking shooting, shooting finishing, Simba walikuwa vizuri. Tactical quality ambayo ni intelligent passing, Simba wamefanya vizuri. Turning finishing, finishing confidence, pressure shooting ya Kagere na Luis, na hata kwenye one touch short passing combination Simba walikuwa vizuri sana. So Simba leo wamecheza vizuri sana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. JKT wamepoteza mchezo kwa sababu hawakuwa vizuri kwenye ufundi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye midfield passing hawakuwa vizuri kabisa. Ukiangalia kwenye defense, midfield, wings hawakuwa vizuri. So JKT wamepoteza mchezo kwa sababu kiufundi kutoka dakika ya kwanza hawakuwa vizuri, ndio maana wamepoteza mchezo wa leo.